Kuna picha mpya zimevuja sasa, mimi ninakusogezea, I mean zimepostiwa sasa, mimi ninakupostia kile ambacho kimeweza kujiri. Watu wanasema kwamba kumtetea Diamond Platnumz ni kazi sana. Mavazi ambayo alivalia yamezua gumzo mtandaoni, anasapoti mapenzi ya jinsia moja waziwazi. Anyways, nikwambie tu kwamba wiki kadhaa zilizopita waziri wa habari na utamaduni Tanzania bwana mkubwa Paul Makonda aliweza kutoa kauli tata kabisa kwenye moja ya interview ambayo alifanya na vyombo vya habari Tanzania. Bana Waziri Makonda yeye aliwataka watu wa media kutoa sapoti sasa wale watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Tena alisisitiza kuwa hata akionyesha dalili tu za kusapoti mapenzi ya jinsia moja basi wasimpe airtime. So kiufupi media zimtenge. Lakini baada ya Waziri Makonda kuzungumza hayo, wadau walimvaa Anko T, lakini pia wenzie na kuwasema kwamba mwaka huu watakufa njaa kwa maana hakuna atakayewasapoti tena. Baada ya hayo yote, Anko T bana aliweza kutangaza kuwa yeye ni baba, ana watoto wawili wapo nje ya nchi wanasoma. Lakini pia Anko T bana juzi kati kupitia TikTok live yake aliweza kuonyesha pete yake ya ndoa yenye thamani kubwa sana baada ya kufunga ndoa, na hayo kutuonyesha kuwa yeye hasapoti mapenzi ya jinsia moja. Sasa siku ya jana kumekuwa na picha ambazo zinasambaa mitandaoni zikimuonyesha bwana mkubwa Diamond Platnumz amevalia mavazi ambayo wengi yaliwaacha midomo wazi kuonesha kuwa yeye bana pengine yuko katika hili la kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Na utakumbuka si mara ya kwanza, mara kadhaa amekuwa akionekana anavalia mavazi ambayo yanaleta utata kwenye jamii. So baada ya picha hizo wadau wamejiuliza kuwa kufuatia kauli ya Waziri Makonda, je, na huyu bwana mkubwa Simba la Masimba naye media zimtenge? Mbona waziwazi kama naye yumo kwenye hayo mambo ya kusapoti hivyo vitu na kumtetea ni kazi sana, watu wameongezea. Lakini mbali na mavazi, mara avalie mawigi akiwa jukwani, hata anavokata viuno vyake kama wanawake tu, hata kama ni sana. Lakini kwa Diamond Platnumz kazini, basi ana kila namna ya kukuonesha kwamba pengine ana dalili hizo. Bana, hayo ni maoni ya wadau, by the way, si maoni ya kwangu, kupitia kile ambacho kimeweza kujiri katika mitandao ya kijamii. Ninatamatisha kwa maoni yako moja kwa moja, basi utaweza kuandika kwenye comment section.